Karibu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Ninakukaribisha tena katika mada zetu mbalimbali ambazo huwa tukizungumzia hapa katika chaneli yetu. Na katika siku ya leo mtazamaji wangu, nimekuandalia tiba au njia ya uzazi wa mpango wa asili. Hii ni kutokana na wanawake wengi kutumia njia mbalimbali za kizungu ambazo zinakuwa zina madhara mbalimbali katika miili yao. Miongoni mwa madhara hayo ni kama mwanamke mzunguko wake kuwa haueleweki, lakini vile vile wanapata vitambi na mambo mengi kadha wa kadha. Sasa kutokana na hii hapo, nikaona ni bora nikuletee njia sahihi na njia rahisi kabisa ya asili ambayo unaweza ukatumia na ukaweza kupanga uzazi wako vizuri kabisa. Sasa hapo mbele yako unavyoviona hivyo vitu ni vitu ambavyo ni rahisi sana kupatikana na vinapatikana katika maduka ya dawa za asili, lakini vile vile unaweza ukazitafuta wewe mwenyewe kwa sababu vile vile ni rahisi upatikanaji wake. Hizo ni mbegu, na hizo ni mbegu za mti wa mbono au mti wa mnyonyo, unafahamika kwa majina hayo. Sasa mbegu hizo hapo kama jinsi unavyoona nimezitenganisha mbegu za aina mbili, lakini hizo zote ni mbegu za mti mmoja, ni mbegu za mti wa mnyonyo au mbegu za mti wa mbono kwa lugha nyingine. Kwa hiyo hapo nimetenganisha, nina maana kubwa ambapo wewe sasa unatakiwa unisikilize vizuri ili usije ukakosea, kwa sababu utakapokosea huenda ukajisababishia aidha ukapata ujauzito hali ya kuwa haukufuata misingi au taratibu nilizozielekeza. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe unafuata maelezo yangu kama jinsi ambavyo nitakavyoelekeza. Sasa mbegu ambazo unazoziona hapa za kwanza hizi ambazo ni nyeusi, hizi ambazo ni kubwa, hizo ni mbegu ni dume, ni mbegu za mti wa mnyonyo dume. Kama jinsi ambavyo unavyoziona hizo ni mbegu dume. Lakini vile vile pembeni yake hapa kuna mbegu jike, hizo ni mbegu jike na zenyewe zina utofauti kidogo na hizo mbegu dume. Hapo mbegu dume zilikuwa ni nyeusi, nyeusi kabisa, hazina mabaka, lakini ukiziangalia hizi utaziona zina madoadoa, zina mabaka mabaka. Hizi ndo mbegu jike za mti wa mnyonyo, mbegu za mnyonyo jike. Sasa twende tukaangalie sasa ni namna gani na mbegu ipi hapo ni sahihi kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya kupanga uzazi. Hapo mbegu ambazo zinatakiwa kutumika kwa ajili ya kupanga uzazi ni hizo mbegu za mti jike ambazo nazizungumzia. Ni mbegu hizi, sifa yake zinakuwa ni ndogo, lakini vile vile zinakuwa zina mabaka. Kwa hiyo hizo ndio mbegu jike za mti wa mnyonyo. Kwa hiyo sasa utatumiaje, mtazamaji wangu? Wewe mwanamke ambaye unahitaji kupanga uzazi, kitu cha kwanza utatakiwa kuzingatia kwamba unatakiwa utumie kipindi chako cha hatari cha kuweza kupata ujauzito. Wanawake wengi hawafahamu siku hatari za kuweza kupata ujauzito. Sasa kama vile vile wewe haufahamu siku za kupata ujauzito, nitakuelekeza hapa baadaye huko mbele, lakini hapa nitakuelekeza matumizi ni namna gani ya kutumia. Kisha kama wewe haufahamu hizo siku za hatari, nitakuelekeza katika video hii hii, utatoka unaelewa siku zako za hatari ni zipi. Sasa kwa wewe ambaye unaijua, utatakiwa kutumia mbegu moja. Utameza mbegu moja kwa siku kila baada ya siku mbili. Yaani utameza mbegu moja leo, utakuja kumeza tena baada ya siku mbili. Yaani maana yake utakuja kumeza siku ya kesho kutwa. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo mpaka zile siku za hatari zipite, na hauwezi ukapata ujauzito ukifuata utaratibu huo. Na usizidishe mbegu mtazamaji, kwa sababu ni hatari vile vile pale utakapozidisha mbegu. Na mbegu zinazotumika ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, ni mbegu za hizi ambazo zenye mabaka mabaka, mbegu za mnyonyo jike ndio zitakazotumika na sio vinginevyo. Sasa kwa yule ambaye afahamu mzunguko wake ukoje, au kwa wale ambao wanakuwa na mzunguko ambao tunasema irregular, mzunguko usioeleweka, Yaani manake hafahamu yeye mzunguko wake ni wa siku ngapi, vile vile hafahamu siku zake za hatari, basi atatakiwa kufanya kama ifuatavyo. Atakuwa baada ya yeye kutoka katika siku zake, basi atakuwa anatumia mbegu moja mara moja kwa siku, na atatumia kila baada ya siku mbili. Kwa hiyo kama vile vile ambavyo wale ambao wanajua siku zao za hatari wanavyotumia, basi vile vile huyu asiyejua yeye anaanza kutumia tu pindi baada ya yeye kutoka katika siku zake, anatumia mbegu moja kila baada ya siku mbili, na ataacha pindi pale atakapohitaji yeye kuja kupata ujauzito. Kwa hiyo atafanya hivi na itakuwa ni zoezi endelevu la kufanya mara zote katika siku zote mpaka pale utakapona sasa hapa imetosha, unahitaji kupata ujauzito. Sasa hebu tukaangalie kwanza ni siku gani za hatari ambazo mwanamke anaweza akapata ujauzito. Sasa hapa mnisikilize vizuri watazamaji wangu. Zinatofautiana siku kati ya mtu na mtu, kati ya mwanamke na mwanamke. Hii ni kutokana na sababu mbalimbali za kiafya. Kuna baadhi ya watu mzunguko wao wa siku za hedhi huchukua takriban siku 28 mpaka siku 35. Kwa hiyo wanatofautiana kulingana na huu mzunguko wa hedhi, kutofautiana baina ya mwanamke na mwanamke, na siku za hatari vile vile zinatofautiana. Sasa nitakuelekeza tu kwa uchache ili uweze kuelewa kulingana na mzunguko wako. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue wewe mzunguko wako ni siku ngapi. Yaani wewe unapoingia katika siku zako unachukua siku ngapi tena kuja kuingia katika siku zako. Kuna ambao wanatumia kila baada ya siku 28 anaingia, kuna mwingine kila baada ya siku 29 anaingia katika mzunguko katika ada, kuna wengine kila baada ya siku 30 anaingia katika mzunguko. Kwa hiyo ninapozungumzia mzunguko ndio ninamaanisha kitu hichi hapo. Kwa kwanza tu, kwa hesabu rahisi ili kujua wewe siku zako za hatari, cha kwanza unatakiwa uchukue idadi ya mzunguko wako utoe 14. Utoe 14, hapo utakuwa umepata siku ambayo ni sahihi kabisa, ambapo yai lako au ovary inakuwa imeachia yai na limeingia katika mrija ya falopio kwa ajili ya kusubiri mbegu ya kiume kuja kurutubisha. Sasa hapo kwa mtu ambaye tuanze mfano kwa mtu ambaye ana mzunguko wa siku 28. Kwa mtu ambaye ana mzunguko wa siku 28, kwa hiyo utachukua 28 utatoa 14, utabakia na 14. Ile 14 kwa maana kwamba ile ndio siku sahihi ambapo ovari yako itakuwa inaachia yai kuingia katika mrija wa falopio kusubiri mbegu ya kiume kuja kurutubisha. Siku hiyo ya 14 ni siku ipi? Utahesabu hivi. Siku unapoingia ada ndo unaihesabu kama siku ya kwanza. Kwa hiyo utaanza kuhesabu hiyo kama moja mpaka siku ya 14. Maanake siku ya 14 hiyo ndo siku ambayo wewe utakuwa ovari yako imeachia yai. Sasa hiyo sio siku pekee ya hatari kwako wewe, kwa sababu unaposhiriki na mwanamume mbegu zake vile vile huwa zinachelewa sana kufa katika zinapoingia katika mji wa mimba. Kwa hiyo zinachukua takriban siku 3 kufa. Kwa hiyo sasa ili upate siku sahihi kwa mtu ambaye mwenye mzunguko wa siku 28 kupata siku sahihi ambazo siku hizo ndio zitakuwa ni siku za hatari kwake, maana yake atachukua 28 atatoa 14. Sasa ile 14 atachukua ile 14 atatoa 3 kisha atajumlisha 3. 14 utatoa 3, tena hiyo hiyo 14 utajumlisha 3. 14 ukitoa 3 utabakia na 11. Kwa hiyo siku za kwanza za kuanza za hatari kwa mtu mwenye mzunguko wa siku 28 ni kuanzia siku ya 11. Utachukua tena 14 ile utajumlisha 3 utapata 17. Maana yake na mzunguko wa siku 28 siku zake za hatari maana yake zinaanzia siku ya 11 baada ya kuingia ada mpaka siku ya 17. Lakini huwa tunaweka reserve ya siku moja kwa kuwa na wasiwasi kwamba miili ya binadamu huwa inabadilika. Kwa hiyo tunajumlisha, tunaongeza siku moja ya ziada, ambao sasa kwa lugha nyepesi mtu mwenye mzunguko wa siku 28 atakuwa siku zake za hatari ni kuanzia siku ya 11 baada ya kuingia katika ada mpaka siku ya 18. Kwa hiyo sasa wewe unapokuwa unatumia dawa hii unatumia kuanzia ile siku ya 11, utatumia siku ya 11 na mbegu moja, siku ya 13, siku ya 15 na siku ya 17. Baada ya hapo utaacha kutumia na utaendelea kushiriki katika tendo.
Kwa mtu ambaye mzunguko wake labda ni wa siku 30, hesabu yetu ni ile ile. Atachukua 30, atatoa 14, atabakiwa na 16. Ile 16 aliyobakiwa nayo atatoa 3, atajumlisha 3. Kwa maana kwamba 16 ukitoa 3 utabakiwa na 13. Kwa hiyo siku ya kwanza siku ya kwanza ya hatari kwa mtu mwenye mzunguko wa siku 30 itaanzia ni siku ya 13 baada ya kuingia ada. Kwa hiyo utachukua tena ile 16 utajumlisha 3 utapata 19. Kwa hiyo itakuwa ni kati ya tarehe 10, kati ya siku ya 13 mpaka siku ya 13. Kumbuka kwamba huwa tunaweka reserve siku moja. Kwa hiyo tutaongeza siku moja ya ziada. Kwa hiyo itakuwa ni mtu mwenye mzunguko wa siku 30 itakuwa ni kuanzia siku ya 13 mpaka siku ya 20. Hizi ndio siku zake za hatari. Kwa hiyo kwa mtu ambaye mwenye mzunguko wa siku 30 atatumia mbegu hii moja siku ya 13, atatumia siku ya 10 siku ya 15, siku ya 17 na siku ya 19. Baada ya hapo ataacha mpaka mwezi unaofuata. Lakini sasa kama wewe haujui mzunguko wako ni wa siku ngapi, kwa maana kwamba kuna wanawake ambao siku zao ni irregular, mwezi huu anapitisha na anaingia kwa, anapitisha, labda anaweza kaingia baada ya siku 35, mwezi unaofuata anaingia siku 24. Kuna wengine wanaingia katika siku zao mara mbili kwa mwezi. Kwa hiyo watu hawa hawawezi kuelewa siku zao ni za mzunguko wa siku ngapi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yeye ana tatizo la aina hii, basi yeye atatakiwa kutumia kama ifuatavyo. Atakuwa anatumia baada tu ya kutoka katika siku zake, anaanza kutumia kidonge kimoja kila baada ya siku mbili. Kwa hiyo atakuwa anafanya hivyo mpaka mwezi utakapoisha. Ataendelea hivyo mpaka pale atakapoona sasa inatosheleza, anahitaji sasa kupata mtoto, basi ataacha kutumia kabisa mbegu hizi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hiyo ndio namna ya kuweza kutumia dawa yetu hii. Lakini kwa ziada tu, kuna baadhi ya watu wanatumia mzunguko huu ili kuweza kuona ni namna gani ya kuweza kupata mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Lakini siku ya leo haikuwa mada yangu hiyo, tutakuja kuzungumzia huko mbele baadaye, na mtaweza kuja kujua kwa kutumia sifa za mbegu za kiume na sifa za mbegu za kike. Unaweza ukajua sasa ni lini ambapo ukitenda ni muda, ni wakati gani ukitenda tendo basi unaweza ukapata mtoto wa kike au ukapata mtoto wa kiume. Kufikia hapo mtazamaji wangu, sina cha ziada. Wewe ambaye hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali tunazoziweka katika channel yetu hii. Kwa heri.